Leo Kabwela nimekupata leo. Maana unajifanya mjanja sana. Leo nimekupata.
Haya,
Haya, leo nataka nikuulize swali moja.
Niulize mi hapa nitakujibu tu, niulize.
Eh?
Niulize.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya. Maana ya jiji hili unalokaa Dar es Salaam ni nini?
Maana yake
Eh?
unze bwangu bwana, yaani unaniuliza swali, yaani swali hilo hata mtoto wangu nyumbani ukimuuliza anakutajia wakati huo huo.
Ah, ujeuri huo.
Sio uje ulize kwangu, yaani ukiniuliza swali hilo mimi yani
Wewe nakushindwa kujibu hivi.
unajua mzee wangu unanichekesha sana. Yaani wewe mzee mzima kuniuliza swali hilo mimi.
Dogo.
Jamani, huyu mzee una swali lingine? Bwana, umuulizaje vile?
Yaani umeshindwa. Ngoja nikwambie. Maana ya Dar es Salaam ni nini?
Mbona rahisi sana. Maana yake lala salama. Rahisi tu hapa. Mimi nakwambia naweza, wewe mchezo nini? Lala salama.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Habari za leo je? Habari za shughuli bwana Kabwela? Vipi shughuli?
Hapana.
Safi, vipi? Mbona mmefly fly?
Kanichekesha sana mzee.
Wala?
Swali lake
Ameshindwa.
Eh?
dogo dogo tu.
Ameshindwa leo maswali yangu mengi huyu.
Nini? Maswali gani?
Nimemuuliza hivi, maana ya jina la mji huu Dar es Salaam ni nini?
Eh.
Mbona?
Nimemwambia Mzee Pwagu bwana, hili swali la kuweza kumshinda mtu hili. Swali rahisi kabisa.
Ah,
Swali chipa, hata mtoto mdogo anaanza leo shule anajibu.
Unaona?
Sio ujeuri, tunakwambia ukweli.
ujeuri huo.
Nikujibu mimi maana yake.
Jibu.
Msikilize sasa huyu.
Maana yake ni bandari ya salama.
Na umekwenda chini.
Haya, maana yake nini?
Maana yake Dar es Salaam nyumba ya salama.
Eh?
Ndiyo maana ya Dar es Salaam nyumba ya salama.
Ndo Aha. Kwa hiyo hilo ndio jibu lake.
Ndio.
Kwamba Dar es Salaam maana yake nyumba ya salama. Au sio?
Ndio.
Sasa mzee Pwagu, kama kwa Dar es Salaam ni nyumba ya salama. Hapa Dar es Salaam sasa hivi kwanza umeme unakatika katika. Ndio maana ya nyumba salama, maana mama nyumba salama kila kitu salama.
Kweli.
Unaona? Umeme unakatika katika.
Hapo kweli.
Maji hakuna. Barabara mbovu, mahospitalini unaona hivyo, madawa hakuna.
Tabu. Usiumwe.
Watu majambazi wengi, unaona?
Kweli tu, kweli, kweli tu.
Sawa bwana.
Bastola wanauana kweli baba.
Sasa nini sasa maana ya nyumba au sio?
Hamna usalama kweli hata na mimi.
Kuna usalama.
Kweli. Kweli.
Ndio maana unataja kwamba nyumba ya salama, ikiwa hali yenyewe ya uchumi namna hii itakuwa kweli hakuna usalama.
Bwana Uledi, mimi nitaka nikuulize kwa sababu gani hayo yote sasa si yanakuja kwa ajili ya uchumi au sio? Sawa?
Sawa. Sasa nani karibu huo uchumi mnaosema wenyewe? Oh, uchumi nani karibu?
Sio wewe mwenyewe.
Nani mimi?
Kumbe nani?
Mimi ndio niloharibu. Mzee Pwagu, lazima uangalie ulikotoka. Sisi tulikuwa mstari wa mbele kuwasaidia nchi jirani.
Mpaka leo.
Msumbiji, Angola, Afrika Kusini, Zimbabwe, Namibia. Uchumi wetu anatoa nani? Sisi. Unakwenda huko. Leo hizo nchi tulizozisaidia hata ukienda hawakujui.
Bwana huyo mpingaji bwana huyo yote anayo
Heshima kubwa ipo.
Heshima kubwa iko wapi?
jamani, haya mambo ni makubwa sana. Huyu kwa sababu wewe ndio anajifanya anajua sana haya. Maliza wewe.
Endelea na ukaidi wako hivyo hivyo, yeye utakufaa.
Haya. Watu ukisema ukweli eti wewe mkaidi. Ukweli unajionyesha. Uchumi wetu mwingi umepotea hapa, alafu tunalalamika nchi maskini. Leo tumewasaidia watu chungu nzima. Sisi ambao ni wananchi wa nchi hii, leo unasema mji huu uitwe Dar es Salaam ambapo ni potofu, eh? Kumbe jina lake ni nyumba ya salama. Mimi kwanza huyu aliotoa hilo jina mimi namshangaa sana. Tena sana. Kumbe jina lake halisi ni nyumba ya salama. Haya. Leo mji wetu, nyumba yetu imekuwa mbovu, imekuwa sio nzuri. Kwa sababu gani? Uchumi wote tuliupeleka huko. Kwa hiyo kama ni nyumba kuijenga, tulianza kujenga kwa wenzetu iwe nyumba yao nzuri, badala ya kujenga nyumba yetu iwe imara. Sasa leo tunalaumu kwamba mji wetu mbaya. Sasa makosa yako wapi? Makosa ni kwamba wewe wenyewe tulianza kujenga kule kabla ya kujenga nyumba yako na kuimarisha nyumba yako.